Mambo ni mazuri kweli kweli kutoka kwake Franco Simaro na Julia Deta anakuambia masu hatari sana. Mamzuka anaendelea kurindima kama kawa. Hii ni idara ya Flavor himself. Pale pale tulipoishia tunasonga mbele bila kupoteza time. Waandamanaji wanaendelea kuandamana, wanaomba familia ya Guerrero ama Guerrero's family waondoke katika viti vya madaraka kwa sababu wamekuwa wala rushwa na wamekuwa wakiendelea kuonea watu na wanakula pesa za serikali, kitu ambacho kinapelekea miundombinu iendelee kuwa inajengwa mibovu, huduma za kiafya kuwa mbovu, maisha kuendelea kuwa magumu kwa sababu hawatengenezi vitu vikakaa sawa na kuwapatia nafasi. Anaambia wewe toa watu. Sasa meya mara nyingi ni mtu wa kupaniki, akaruhusu polisi wa wagonge wale watu. Yaani watu wanaandamana wakati wanaendelea kuomba viongozi watoke katika madaraka ambao wanaendelea kuleta baraa, wao wakaenda kuwagonga wale watu. Kapa, piga piga, kanyaga kanyaga. Sasa ile kanyaga kanyaga pale pale jamaa kaibuka nao. Akaanza na maskari kwanza, wakala chuma. Moto ukaanza. Eh bwana we, sasa maandamano, jamaa anasema let's go boys, akasahau kwamba dadake inabidi afike hospitalini. Yeye akapenda kupigana kwa sababu anapenda kugombana kama kula ugali. Wakati huo wanamuita Bernard Muongo, Lockboy, akasema hapa yeye anakuwa ni kama catalyst. Unaelewa anaposema catalyst ni kitu kinachoongeza reaction ya chemical fulani. Yaani kama unavyoona moto ili uwake, tunaweka mafuta. Sasa ili moto usiwake sana, yale mafuta ndio yanaongeza ule moto kuwaka. Kwa kile kitendo cha kuweka mafuta kwenye moto ili uwake zaidi ndio tunaita catalyst. Bana ni noma, asikwambie mtu. Yuko pale yule jamaa. Anachotaka ni kuchochea ugomvi kati ya familia hizi mbili, wauane wao, alafu wakatoa atakayebaki ndio anayemmalizia. Shughuli inaanza, mchukue Elka jamani. Bana pale pale moto ukaanza. Tunahitaji kukimbia babu. Moto hapa nakwambia leo sio wa kipole pole. Santino anahitaji kumwokoa maskini mlembo wake. Na kaka yake yuko kazini kwa ajili ya payback time. Na hakujua kama Santino yuko miongoni mwa familia hii hapa. Twende kazi babake. Leo hapa hapafai. Ni payback time. Unaambiwa wanapiga ukoo mzima wa Guerreros. Hawatoacha mpaka hata nzi wao. Na hayo ni maneno ya mtaalamu alikuwa anaitwa Lamon Montenegro. Alisema wanapiga ukoo mzima kiasi kwamba hakuna mtu atakayetambua kama Guerrero walikuwa wana exist, yani wanapatikana katika hii dunia. Bana wakati huo mtaalamu anaitwa Mr. Bernard Muongo. Eke Bernard mzee kichochezi. Huyu hapa mtaalamu. Binafsi namkubali huyu jamani, mwigizaji mzuri sana. Kwa wale tuliomuona kwenye Incognito, aliyoyafanya kwenye Incognito na humu anayoyafanya, huyu jamaa anastahili kupewa nafasi ya kuwa mwigizaji bora sana. Maana akipewa nafasi ya kuwa mwema ni mwema kweli huyu jamaa. Akipewa nafasi ya kuwa katili lunatic ni lunatic kweli. Yaani jamani mwehu asikwambie mtu. Ni muhuni balaa. Shughulika babake. Ni noma sana mjuba. Ndio maana unaambiwa when you get the chance kill it to maximum. Ukipewa nafasi onesha kwa watu kwamba mimi kitu nakijua bwana. Waoneshe unakijua, sio kwamba unabahatisha. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo jamaa amepewa nafasi hiyo na anaitendea kazi vizuri sana. Miongoni mwa waigizaji ambao wamefanya vizuri sana katika hii picha mmojawapo ni Miguelito pamoja na huyu jamaa ambao wote wanacheza nafasi za wadui, wanazitendea haki, yani wanakela kweli. Yani ni washenzi haswa. Yani ukisikia washenzi, washenzi haswa. Na wana tabia mbovu balaa ambazo sio mfano wa kuigwa. Jamani, wapurua kwanza watu, angalia wapurua. Walipuliziwa kwanza chuma babake. Watu wakasambaa babake. Anasema washa moto. Haya, pisha pisha, mnapisha mpishi. Watu wanaambiwa wapishe. Safari inaendelea babake. Wakati wa Ramoni huyu hapo anakuja, yuko na mtoto wake, ni payback time babake. Shughuli inaendelea, Shon la Kinyamwezi ile. Idara ya Flavor himself haijawahi kubahatisha kazi. Tunaleta mawe ya maana. Twende kazi babake. Polisi wanahesabiwa, wajuba wamelala chini, wanabadilisha magazine. Ye baba we. Twende kazi. Kula misumari tu. Miguelito. Ndio tunakutaka wewe. Na sura kama senene. Leo takubali show. Bwana, moto ulikuwa unaendelea eh? Oya mzee, mfate Gustavo, ambia wazee kwa wazee, vijana kwa vijana. Gustavo leo kafatwa na Ramon Montenegro. Sidhani kama mzee atasalimika.
Shughuli ni ndefu hii babake leo. Moto wakotea. Wakotea mbali huu. Moto babake. Sikia misumali hiyo. Vitu vinalia. Noma. We Santino, ondoka na Elka. Mzee alibidi amwambie Santino asepe na Elka. Bwana, mambo yanaendelea kuwa ni mazito. Shughuli ni pevu. Ramoni yuko hapa. Mzee anatisha huyu. Director naye ni miongoni kati ya watu waliombadilisha sana mzee. Mara nyingi picha zake tangu naanza kumuona mimi huwa ni mpole, anakuwa na ugaidi ule wa baba tu wa kikawaida, lakini hizi mishemisha anazotuonesha humu ndani nilikuwa sijawahi kumuona amecheza hivyo katika picha anazozifahamu zote huyu mzee. Lakini mzee anatisha huyu babake. Waandamanaji wamekutana na balaa leo. Shughuli ni ya moto hii. Ebana, mzee anasepa. Mzee jina lake halisi anaitwa Dante Rivero. Hilo ni jina alilopewa na wazazi wake wakati wanamzaa. Ni mwigizaji wa Kifilipino Dante Rivero. Wakati mtaalam anawasha moto, Dante wanaendelea kumsaidia. Wanamuita Don Gustavo ndani ya picha, lakini jina lake anaitwa Dante Rivero. Ana umri wa miaka 79. Wakati huo mtaalamu yuko hapa anayechochea ugomvi uendelee kuwa mkali zaidi. Mzee sasa huku watu wamedata waandamanaji. Piga walinzi kama hivyo. Sasa mzee anaanza kukosa walinzi. Jamani mpishe, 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 jamani mpishe. Mama analindwa, jamaa analinda mama yake. Moto unawaka babake huo. Twende kazi eh? Vurugu mechi inaendelea. Walinzi wanakula kimoko. Pale pale jamaa kaona. Alichofanya hakutaka kuua watu wengine. Yeye anamtaka wa kwake. Wakafanikiwa wale bwana walinzi kumchukua na ndio anadili nao pale pale. Wanamuita Lamoni, akaona mimi sina shida na waandamanaji, na shida na huyu anayemtaka. Huyu jamaa anasonga mbele huku akamuona Santino na kale kademu. Sasa kumbuka Santino na kale kalembo walimuuzi bwana mkubwa, anamuita mtaalam Rock Boy. Sasa Rock Boy wakati Santino anajaribu kuwapusha watu wapishe ili aweze kumchukua mlembo wake aondoke naye. Hilo ndio kosa alilofanya. Wanamuita Mr. Brando. Alikuwa anakataka kaka binti akatumie ili amkomeshe bwana Miguelito. Si unajua ile kwamba unakuta una ugomvi na mtu afu unasema yale mambo ya ujana yale kwamba nikamtongoze dada yake afu nimkomeshe. Sasa ndicho ambacho jamaa alikuwa anakifanya. Sasa mzee akiwa anatembea walinzi wanakula vyuma wote. Nkipin kipang pam pam pam. Anaibuka Rambo mmoja hivi wa mjini ambaye haeleweki. Mzee anajiuliza wanapigwa kutokea wapi? Mbona utajua hujui. Dingi limeshatimba. Anaitwa Mr. Ramon Montenegro. Mzee Dante huyu hapa. Kazi anayo. Nilikwambia huyu mzee ni mwigizaji pia mzuri, ana picha nyingi pia. Jina lake anaitwa Dante Rivero. Ndani ya picha ametumia jina la Don Gustavo Guerrero. Ana umri wa miaka 79.
Sa mundong ginagalawan natin,
Anasema sasa katika hii dunia tunayoishi, wewe mzee,
may nagluklok sa inyo sa trono.
sisi ndio ambao leo tumeweza kukutoa wewe, ambia babangu na mimi.
At kamatayan lang!
Ni damu tu leo na kifo.
Lahat ng ito!
Sasa hii ndio moja kati ya malipo. Akaambia basi sawa, hakuna shida, go ahead, niue. Hata hivyo mwili wangu umeenda, sina cha kupata. Anasema maybe, pengine labda nitaweza kuwa na peace, nitakuwa na amani ya moyo, kwa sababu nikikaa duniani nitakuwa na matamanio mengi. Kwa bora niue tu. Kwani jamaa na muda. Alikuwa kichuma hiyo. Mzee kajiandaa kwenda mbinguni. Wanamuita Mr. Dante. Dante Rivera. Pigwa chuma nyingi sana. Tena sio za kuhesabu babake. Yaani hizo hata ukienda kufanya operation mzee haponi. Pigwa nyingi mno. Ni payback time babake. Mzee alimfumua nyingi, piga nyingi sana. Alimpasua kwa hasira kama vile babake ambavyo alivyopigwa risasi. Maana alijua hawa ndio waliagiza babake aje kuuawa. Mbavu wakubwa nye. Payback time. Ukiua kwa upanga na wewe vile vile. Likalili lilo neno, alafu tunaendelea kusonga mbele na bonge la movie. Dante Rivero katika season ya 3 anakwenda na maji.
Nafasi yake ndio hivyo, tulianza naye katika season ya pili katikati na hatimaye ya tatu ikiwa iko bado bado namna hii, anakwenda na maji. Kazi ya mwanaume wanamuita Lamont Montenegro, alimchapa chuma za kutosha. Habari za bwana Dante katika picha hii na nafasi yake ndio ikawa mwisho wake hapo. Sasa wakati waandamanaji wanaendelea kuandamana, wanaendelea kuyumba huku na kuyumba huku na kule, bwana Dante ameshakwenda na maji. Yaani alipigwa kile kichapo ambacho pale pale babake hakuna kunyanyuka, na wananzengo wenyewe wanawachukia. Sasa wakati huo bwana Brando amesema kwamba ndio hivyo, nyinyi ni wararushwa. Bana, washenzi wa puzi, watu wamekamata visu. Wehe, Vice Mayor naye kule kwenye mdaharo wake kuna wananzengo wanaendelea kuleta balaa. Sasa varangati linaanza. Twende kazi. Katika episode inayofuata, salia hapo hapo. Tuendelee kuenjoy.